Habari mdau wa Ajira Coach, leo ningependa kuelekeza kitu ambacho ni muhimu sana, jinsi ya kusecure na kurudisha akaunti ya WhatsApp kama imehakiwa. Cha muhimu, bonyeza subscribe ili uweze kutusupport na channel yetu iweze kukua zaidi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika au wakiwa wahanga wa akaunti zao kuhakiwa na watu kutumia akaunti zao katika mambo yao mengine hasa biashara. Mara nyingi utaona message kwenye WhatsApp, sio wote ambao wanatuma kwenye magroup message ambazo zinaonyesha labda promotion au linki zozote zile, si kwamba wote ambao wanatuma ndio wanatuma zile message. Hapana. Yaani hackers amehack, amechukua akaunti yake then anaitumia hiyo akaunti yake kutuma kwenye magrupu ambayo wewe ulikuwa umejoin pale. Sasa leo nitakuelekeza namna ya ku recover au kurejesha akaunti yako kama na wewe ni mhanga wa tatizo hili. Cha kwanza utaangalia vitu vitatu. Cha kwanza, jinsi ya kufahamu kama akaunti yako imehakiwa au anatumia mtu mwingine. Lakini kingine ni jinsi ya kurudisha akaunti yako kama imehakiwa, na cha tatu ni kusecure au kuweka salama akaunti yako ili isije ikahakiwa. Nikianza na ya kwanza ambayo ni jinsi ya kufahamu kama akaunti yako imehakiwa au anatumia mtu mwingine. Cha kwanza utaona ujumbe kwenye WhatsApp yako. Kwa mfano unaweza ukaona ujumbe anakuambia WhatsApp registration code requested. Maana yake hapo itakuwa labda hackers anataka achukue akaunti yako. Kwa hiyo ukiona message kama hii hapa haitakiwi ubonyeze okay. Maana yake ukishabonyeza okay ushamruhusu atumie akaunti yako. Kwa hiyo kuwa makini na hizi message ambazo unaziona WhatsApp. Kwa hiyo ukiona pop up kama hiyo hapo, hakikisha hubonyezi okay. Ukishabonyeza okay, ushamruhusu kutumia akaunti yako. Lakini kingine utaona message za kwamba utaona ujumbe kwamba umesha log out kwenye WhatsApp account yako, lakini wewe mwenyewe hujafanya hivyo. Kwa hiyo kama utaona message yoyote ambayo inakuonesha kwamba ume log out kwenye account yako na wewe mwenyewe hujafanya hivyo, take care about that. Lakini kingine utaona WhatsApp account yako be linked na devices nyingine. Maana yake unaweza ukawa wewe mwenyewe hujawahi kujoin na account nyingine na kwa kutumia device nyingine, lakini ukienda kwenye linked devices utakuta kuna device nyingine ime be linked. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kuona kwamba WhatsApp account yako inatumiwa na mtu mwingine. Lakini pia utaona message kutoka kwa namba ambazo wewe hujachati nazo wala sio za kwako. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili ya kwamba akaunti yako imehakiwa. Lakini pia unaweza ukaona kwenye zile chat contact za WhatsApp kama kuna namba ambazo unaziona sio za kwako au hujawahi kuchati nazo na tuseme huzifahamu. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili ya kwamba akaunti yako imehakiwa. Lakini tutaangalizia pia kitu kingine ambacho ni jinsi ya kurudisha akaunti yako iliyohakiwa. Je, kwa mfano kama akaunti yako imehakiwa, utafanyaje kuirudisha? Utafuata hatua zifuatazo ili kurudisha akaunti yako. Cha kwanza, uninstall au ondoa application ya WhatsApp ambayo unaitumia kwa sasa. Manake delete au uninstall application hiyo. Cha pili, utaenda Play Store au kama unatumia Apple Store, then utadownload application mpya ya WhatsApp. Then utaanza kujisajili upya. Lakini angalizo, point hii hapa ambayo ni ya muhimu sasa, kwenye kuverify account usifanye automatically, kwa sababu WhatsApp wanakuletea, yani kama unajisajili account wanakuletea namna ya kuverify code yako automatically. Sasa usifanye automatically kwa sababu ukishafanya automatically tayari hackers ana account yako. Kwa hiyo kama umefanya automatically, maana yake bado utamwezesha kuweza kutumia account yako. Kwa hiyo bado hujatoa account yake kutoka kwako. Kwa hiyo njia za kutumia kurudisha account yako ni hizi hapa. Uta verify code kwa kutumia njia hizi hapa. Ya kwanza ni email, kwa sababu email kama umejisajili na email, maana yake email ya kwako tu ndio itatumiwa hiyo password. Lakini ya pili ni kwa SMS. Kwa hiyo SMS kama namba yako unayotumia wewe, namba ambayo umeingiza ni ya kwako, manake itakuwa ndio hiyo hiyo tu message ndio itakapoingia. Lakini by call, kwa sababu namba ambayo umeingiza ni ya kwako, manake namba itakuja kwako. Lakini njia muhimu zaidi ni hizi mbili ambao ni SMS na call, kwa sababu email hackers anaweza akachukua akaunti yako lakini then akabadilisha email. Kwa hiyo njia ambazo ni nzuri zaidi ni kwa kutumia SMS au kwa kutumia by call. Kwa mfano kama hizo hapo, unaweza ukachukua hizi hapa, hizi hapa ndio muhimu zaidi. Maanake unaweza ukachukua hizi hapa, ya kwanza by SMS, hii hapa kwa kutumia email au ukatumia SMS au ukatumia kwa missed call. Lakini hii hapa ya SMS ya kwanza, afu na hii hapa, hizi hapa ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo kama utatumia hizo hapo itakuwa ni the best zaidi. Lakini jinsi sasa ukishamaliza hapo, maanake ukisha verify kutumia hizi hapo, ukishatumia code, maanake hapa account yako itakuwa ipo tayari, ushaisecure, maanake ushaitoa kwako. Lakini kingine ni kusecure, maanake kama account yako unataka mtu asihaki mtu yoyote, itabidi ufuate njia hizi hapa ambazo nakuelekeza. Ya kwanza utafungua kwenye WhatsApp account yako, utafungua application yako ya WhatsApp. Then utabonyeza nukta au dash ambazo zinapatikana upande wa kulia juu, nukta tatu zile utazibonyeza. Then utachagua settings, itakuletea pop up. Ile pop up utachagua ile drop down. Kwenye ile drop down utachagua settings. Kwenye settings utachagua sehemu ya account ambayo ndani yake kuna privacy, kuna security na change password. Utachagua ile pale. Then utachagua sehemu iliyoandikwa chagua two step verification, unachagua hiyo hapo. Then una enable, unaiwezesha maana yake. Then unaingiza namba 6, yani pin zako namba inatakiwa ziwe namba 6. Kwa mfano 1 mpaka 6. Utaingiza hizo hapo, then utarudia pin hizo kuziingiza kama kufanya confirmation. Ukishamaliza hapo, kama unataka kusecure zaidi utaenda kwenye email, utarudia, utaingiza email address yako. Sawa, utarudi nyuma, then utabonyeza sehemu ya email address, utaingiza email ambayo wewe unaiamini na unaitumia. Itabidi utumie email ambayo wewe unaitumia na at least unajua password yake. Maana yake hata kama uki log out kwenye device au simu ikipotea, unaweza ukaingia kwenye simu nyingine na ukarecover password zako na details zako zote ukazirecover. Kwa hiyo hakikisha email ambayo unajisajilia hapa, hiyo ni ile email ambayo unaifahamu details zake na password yako pia unaifahamu. Then utabonyeza next. Ukishabonyeza next, utarudia email ile kuingiza, then utasave na utabonyeza done. Tayari usha secure account yako kwa kutumia two step verification na kutumia email. Sasa hapo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuhaki account yako, kwa sababu kama atatry kuhaki account yako lazima utaletewa kodi kwenye email yako au lazima ataambiwa aingize hizo password ambazo ni pin mbili. Kwa hiyo hawezi aka interrupt na account yako. Kwa mfano kama hii hapa, kwa mfano kama umeweka kwenye email, umeset email kwenye kusecure account yako, lazima akitaka kuingiza namba atatumiwa kodi kwenye email. Kwa hiyo email italetwa kwenye email yako. Kwa hiyo kama hujakubali ku accept hii kodi kwa kupitia email yako, maanake hawezi akahaki account yako. Kwa hiyo ni hizo tu step ambazo ni chache unaweza ukazifuata ili kusecure na kuepukana na janga la kuhakiwa account. Cha msingi, kama video imekusaidia, subscribe channel yetu hii. Asante.